Katika kitu ambacho ni lazima leo kukiangalia kwa makini kwa Waislamu wote kwa ujumla na hususan wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait, ni kuhakikisha watoto wetu na vijana wetu hizo zinazoitwa elimu zote mbili wanakuwa nazo. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na sisi Waislamu kama hatutoelekeza nguvu zetu kwa watoto wetu na vijana wetu kwenye ilmu hizo mbili, tutambue ya kwamba sisi sanakhsaru dunya wal akhirah, tutapata hasara ya dunia na akhira. Duniani hatutong'aa, hatutofanya jambo, na akhira nayo tutambue hatutofanya jambo. Hili tukae tukilitambua. Naomba nirudie tena, kama Waislamu wafuasi wa Ahlul Bait hususan hawakuelekeza nguvu zao kwenye kuwasomesha watoto, kwenye kuwalea watoto kwenye ilmu ya dini na ilmu ya sekulari, tutambue ya kwamba hatuna mustakbal wa hapa duniani na hatuna mustakbal wa akhira. Hatuna, kwa sababu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasemaje? Man arada ad-dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bililmi. Anayetaka dunia lazima awe na elimu, lazima awe na education, lazima awe na knowledge, lazima awe na elimu. Na anayetaka akhira vile vile awe na elimu. Niseme natoa fikra kwa sababu ya kutambua kwangu uzito wa ilmu na kutambua kwangu kwamba mustakbali wetu kama Waislamu uko kwenye ilmu. Na bahati nzuri serikali yetu takatifu katika mazingira iliyoyatengeneza imetengeneza mazingira kila mtu apate ilmu. Leo madarasa yanawatafuta watoto wa kusoma, sio watoto wanatafuta madarasa. Madarasa yanawatafuta watu wa kwenda kuyasoma. Leo huwezi kumaliza form 6 ukakosa chuo cha kusoma. Ilichobakia ni sisi wenyewe mikakati kama Waislamu, kama Watanzania na kama wafuasi wa Ahlul Bait. Taasisi kubwa kubwa za Waislamu zikiwemo za wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait lazima ziandae mifuko ya kuwasaidia ada watoto wa Kiislamu wasirudi majumbani, wasishindwe kusoma kwa sababu hawana ada. Tunazo taasisi kubwa ambazo zinao uwezo mkubwa, zinaweza kuwasomesha taasisi hizo watoto wa Kiislamu, watoto wa wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait. Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi ni babu madinati ilmi rasul. Sisi wafuasi wa Ahlul Baiti, huyo tunayemfuata ni lango la elimu. Itakuwa ni dhambi kubwa tutakapokuwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait tumeshindwa kusaidia elimu. Kwa sababu ya muda, naomba niwataje taasisi zifuatazo kwamba zifanye, ni masuhulia yao, wawe na mifuko ya kuwasaidia Waislamu na wafuasi wa Ahlul Bait, watoto wao wasirudi majumbani, lazima wasome, wafike ngazi ya vyuo vikuu, wawe na ilmu, kwa sababu ndiyo mustakbali wa taifa hili. Taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania ni taasisi kubwa, ni jungu kubwa ambalo halikosi ukoko. Naomba nizitaje waziwazi, zijue kwamba Sheikh Jalala amezitaja. Bilal Muslim Mission of Tanzania, taasisi ya African Federation, taasisi ya Koja, lakini vile vile wafanya biashara wa Kiislamu na wafuasi wa Ahlul Baiti wengi walioko Tanzania. Ni haram Mtoto mfuasi wa Ahlul Bait arudishwe nyumbani kwa sababu amekosa begi la shule, vitabu vya shule, wakati taasisi ambazo zinaweza kuwasaidia Waislamu, zinaweza kusaidia watoto wa Ahlul Bait kupata ilmu, pasi na kuisahau jumuiya kubwa najua inaweza kufanya, na viongozi wake wapo hapa, mwenyekiti na katibu, jumuiya ya TIC, Tanzania Ithna Asharia Community, lazima ihakikishe wafuasi wa Ahlul Bait na Waislamu wanasoma, kwa sababu ndiyo mustakbali wa taifa na ndiyo mustakbali wetu. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm. Lakini mwisho watambue ya kwamba kitu bora katika maisha baada ya kuondoka duniani ni sadaqatun jariya, ni sadaka ambayo uko kaburini thawabu unazipata. Kwa hiyo TIC, African Federation, Jamaati, Bilal Muslim Mission ikiwekeza kwenye ilmu, itambue ya kwamba wakienda kaburini sadaka thawabu zitaendelea kuwafuata.
نبي